Nisikilize. Ninakuonya taifa la Tanzania, kuanzia kanisa na viongozi wa nchi. Acheni kutafuta sababu na kuzunguka mbuyu. Dawa yenu ni hii, toba ya kweli, kama walivyofanya watu wa Ninawi, kuanzia mkubwa mpaka aliye mdogo. Na msipofanya hivyo, mtakumbuka maneno haya nawaambia. Kama Bwana wangu aishivyo, ninayesimama mbele zake siku zangu zote za maisha. Mtakumbuka maneno haya nawaambia. Ni hivi, msipotubu, bado mnarushiana maneno, bado mnasema huyu kafanya, yule kafanya, mnalaumiana. Kumbukeni bustani ya Edeni, Mungu alipouliza Adamu, uko wapi? Alisema nini? Mke wangu. Mke wake akasema nini? Nyoka. Kilichotokea baadaye, wote walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Sasa kuna mahali mnaelekea, bado mnatafuta kutengeneza vikao, mzunguke, mara sijui nani kafanya, huyu alifanyika hivi, huyu. Nitaka niwaambie, narudia, kama Bwana wangu aishivyo, ninayesimama mbele zake siku zangu zote. Ni hivi, dawa yenu mtubu kama Ninawi ilivyotubu, kuanzia mkubwa hadi mdogo. Ombolezeni, lieni, rudieni Bwana. Acheni kiburi. Viongozi wa nchi, acheni kiburi. Tanzania nakwambia, acha kiburi, utaharibiwa. Kiburi hakijawahi kumponya mtu. Kiburi huwa kinatangulia mauti. Sasa nimekuonya, nimekuonya kwa jina la Yesu, nimekuonya tena. Acha kuzunguka mbuyu, acha kutafuta nani kafanya hiki, nani kafanya kile. Kuanzia aliye mkuu hadi yule mdogo, kama wana wa Ninawi, tubuni, la sivyo hasira ya Bwana haijageuka na upanga wa Mungu ulishaichoma nchi ya Tanzania na haujaondolewa. Hukumu ya Mungu haijaondoka mbali na taifa la Tanzania, na bado hali ya hukumu itaendelea, kwa sababu bado mnatafuta sababu. Mpaka sasa hii mnatafuta sababu, huyu akafanya kile, huyu afanye kile. Na waonya viongozi wa nchi ya Tanzania, rudini kwenye toba ya kweli kupitia jina la Yesu. Ndiye mwenye amani, na amani sio kutukupigana na bunduki na mishale na risasi. No, amani ni amani ya moyo. Mioyo ya watu ipate amani ya kweli. Hiyo ndiyo amani. Yesu akasema, nawapeni amani, si kama ulimwengu unavyowapa, bali nawapeni amani yangu mimi mwenyewe. Sasa alisema Yesu. Mungu awasaidie. Amen.